Nataka kuongelea kuhusu mambo ya goonism. Na hii mambo ya goonism, wenye wanachangia kabisa ni wanasiasa. Unapata hawa wanasiasa ndio wana sponsor hawa vijana kuwalinda na kucause KM na chaos kwenye wanawapinga. Kwanza kabisa nataka kuongelea mambo ya Kisumu. Juu Kisumu ndio county ambayo ina lead kwa goonism. Kuna siku walifanya hapa raid hapa Kisumu. Na raid yenye walifanya hawakushika any goon, walishika very innocent people. So hiyo ni kind of raid gani? Niliona mambo ya goonism ilifanyika pale St. Stephen's Cathedral. Mbona uue ndugu yako mwenye unatoka naye estate moja? Itakusaidia na nini? So wanasiasa, wacheni kupiga serikali, acheni kufight concerning issues about goonism, yet hao wanasiasa ndio wanafund hawa vijana. Unapata vijana wenye walionekana St. Stephen Cathedral walikuwa na panga, walikuwa na mishale, walikuwa na visu. Hizo vitu walitoa wapi? Panga ni pesa ngapi? Na unapata kuwa wakishafanya vitu kama hizo, wanaenda kusanywa mahali, wanalipwa. Hiyo pesa wanatoa wapi? Serikali, wacheni kujifanya mna fight about goonism na hamwezi kufight about politician wenye wanafund hao goonism. Wacheni kutuosha macho, wacheni kutu brainwash ati mna fight concerning about goonism. Mnajua hao wenye wanalipa hao goonism. Anzeni kudeal na hao politician wenye wanalipa goonism kwanza, ndio mwanze kufight goonism. Juu kuna heads of the states wenye wanalipa hao goonism. Alafu mnajifanya hapa mnataka kufight about goonism. Anzeni hao wenye wanalipa hao goonism. Juu after any chaos na chaos ikifanyika, wanasanywa mahali wanalipwa. Na sasa kudanganya wanalipwanga. Mtu anauliwa juu ya 1000, 2000, 3000. Na pesa ya matanga ni hata over 100,000. Hiyo umesaidia kijana ama nini? Ha? Why can't you do empowerment kusaidia vijana? Ukipea mtu pikipiki, upea watu car wash, itawasaidia kuliko hii mambo ya 1000, 2000, 2000. Vijana wanapotea wengi. Vijana wanauliwa wengi. Tumepoteza vijana wawili pale. Nilisikia uchungu kusikia bibi yake analia, kuona bwanake alienda kazi, kumbe bwanake, kumbe kazi alienda kufanya baadaye ni kupoteza maisha yake. Serikali, wacheni kutupima akili. Mnajua hao wanasiasa wenye wanalipa wao goonism. That's the first thing. Ya pili, you should accept to be corrected. Usikuwe ati wewe hutaki kuwa corrected. Mtu akikupinga unamnunulia goon wakuja attack. So what kind of that? Why can't we make a forum ya ku exchange ideas? We can have different ideas, but we can exchange notes. Watu wenye wanashikwa, wanashikwa kwa broad daylight. Kwa hizi ma street wanashika watu. Wanashika watu kwa street. Na wizi zinafanyika kwa interior huko. Mbona asifanye patrol kwa huko kwa interior? Estate like Mbeme, estate like huko Koyango. Wanashika watu from the line ya stage mpaka car wash. Na wanashika mwenye anatembea. The last time walishika watu, walishika mwenye ametoka kwa supermarket. Sasa hiyo ni insecurity gani wanataka kufanya? Hiyo ni raid gani wanafanya? Niliona mzee mwenye alishikwa alikuwa na mkate na maziwa. Huo sasa ni mwizi ama ni nani? Na hao wizi wanawajua, juu wakishikwa wataachwa. Kuna kijana alishikwa, baadaye akaachwa. Ako kwa estate tu. So hiyo, what kind of insecurity are you fighting for? Are you fighting insecurity ama you are fighting for security? Mnatuumiza. Juu hao vijana tunawajua na vijana tunaona unapata kijana ameiba, wampeleka police station, kesho anaachwa kwa estate. Hiyo you won't fight about security. Na hii goonism muache, inatuumiza. Vijana wanauliwa uchungu, vijana kama huyu kijana aliuliwa, alidungwa visu vibaya sana. Sikufurahia.
I would like to praise the media because they are trying to cover everything that we as citizens, the real citizens of Kenya, we are against. And on Goonism, I'm very bitter about this. With the issue of Goonism, we are losing our good country called Kenya. And I want to be very categorically. Our country is getting lost in the hands of the president, who is the head state of this country, William Samoei Ruto, because he's in fear he's going to lose this election. First, why is it that we are only having Goonism in other parts of this country, not in Rift Valley? That's the first question. Two, why is it that security agency it's only aligned in one tribe, Kalenjins? We should have a question on that. I want to be again very categorically.
Our constitution states very clearly that interior minister and other ministries, they are very independent. They are appointed by the president and approved by the parliament. But we are coming to realize they are only appointed by the president, then lobbying is done through the parliament, but they are working on behalf of the government, and the only person is William Samoei Ruto. We as youths of this country will not let this country get lost in the hands of William One Samoei Ruto. And I want to come this very clear. We've only seen it's only one rally that is being targeted. Every time when Sifuna have a rally, they are targeting Sifuna all the time. Why just only Sifuna? We saw it with Linda Mwananchi in Ol Kalou. After they have threatened them, Sifuna, Orengo and Babu Owino decided to abandon the rally at Ol Kalou. They proceeded to Kisumu for a church service just to worship. You only plan with youths instead of empowering them. We've seen these issues at Nyota. Why can't you consolidate those amount and open a big and make a company that will employ those youths? My first speaker here has just mentioned of pangas and jembe sticks. You are at first hand to buy those things because you know they are going to harm somebody. You are forgetting that you need to protect them. And I want to address this, Inspector Kanja. You are in charge of this security. Murkomen, you hold a very sensitive ministry in this country. Remember, you are a Kalenjin, the president is a Kalenjin, and you don't want to go that way, tribalism. Can you protect the country? And we know that the election are just next year. And we as the Westernians, I am speaking right now from Kisumu, and you will hear me tomorrow in my county, Bungoma, where Linda Mwananchi has been scheduled to be there on 25th in Kitale, Trans Nzoia, and on 26th it will be in Bungoma, in our home country, county. We want to tell Honorable William Samoei Ruto, in every county we know the people you are using kuharibu mambo na security. Jaribu saizi tutakueleza kwa mujibu wa katiba. Hamutatuuzia uoga kila wakati. Na mimi naongea sababu umeniona kwa ballot mara mbili. Sababu ya kutaka kupigania hao wanyonge. Kwa sababu ya kupigania hao wanyonge. Msituone tumenyamaza mwanze kunyanyasa wanyonge kwa minajili ya kushibisha matumbo zenu. Wacha tuwaite nyinyi ni wale tumbo lisiloshiba. William, how many bloods do you want for you to be satisfied? How much do you want to be satisfied? We've tried it, you can take all this. In fact, hata hatuiti affordable housing, avoidable housing. Because you are planting those houses where we don't have the licenses for that land. How will you own them? We don't have those title deeds. So just have those houses and leave Kenya with those who knows what is Kenya. Leave our country, tuishi kwa Kenya yetu venye tunataka. Na ministers, can you concentrate to your duty? Constitution states very clear. Hamstahili kufanya siasa, starting with the national speaker, senate speaker, and any other public institution. Stick to your roles. Msiingie kwa mambo na siasa sababu mtafanya vitu zenye zitaharibu hii nchi. Hapa Kisumu it has been very peaceful under watchdog of Honorable Professor Anyang' Nyong'o. Na amesisitiza kila wakati Kisumu it's a cosmopolitan county na ina accommodate kila mtu. Msikuje kuleta vurugu kwa profesa mwenye anajua siasa yenye amecheza kwa miaka mingi. The so-called Edwin Sifuna, he has the country at his heart and he knows the direction where he wants to lead this country. Tafadhali mwachane na Edwin, mfanye siasa yenu, tukutane tarehe 9 mwezi wa 8 2027 tukuwe na rais wetu. Kwa hayo yote, nataka wale wenye pia wataona hii video, Trans Nzoia, Bungoma, na wale ambao tutakutana nao Taita Taveta hii Jumamosi, yule mtu atakuja kwa mkutano ya Linda Mwananchi, kuja usikize sera zetu, usitumwe kuja na mawe na kila aina ya silaha. Hatutaki mambo na silaha. Silaha achia askari, na askari kama hajui kazi yake Na akuwe ni civilian, yeye ndiye atakuwa goon. Sababu tunajua goon ni nani. Tunajua goon ni nani. Tunajua goon ni nani. Na huyu goon anafundiwa na Interior Minister. Tunakujua Murkomen na tunajua huyo CS wako huyo mwingine. Na Raymond, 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 nimekuita mara tatu. You are on a watchdog. Tumejua wenye wamekuwa hapa na saizi hata wengine walikufa. Lakini wewe utakuuliwa. Hayo tu.
Are seeing in our country, the current political activities that is happening in our country is really shocking and it's really a threat. We want to say that it is not really right that we live in a country that is full of insecurity, that is full of killings. I want to say, and I want to send a strong message to our politicians, especially our Luo leaders, that even though we are in broad-based, we have to really tread carefully. The fact that we are there, we understand that Raila left us there, but we have to practice the legacy of Raila Odinga. Raila Odinga was known as a man of peace, as a man of unity, as a man of development. We want to see you emulating an example of Raila Amolo Odinga if you really believe that you are his students. We want to condemn the political activities that is happening in our country. It is quite absurd that today we have got widows, we have got orphans, we have got less number of men in this country. But again, we are killing ourselves. It is not really in order for a Luo to shed the blood of a fellow Luo. We have been seeing the politics in this country, but we want to say that this is a high time that we have to embrace politics of tolerance, politics of unity, politics of positivity. Let us play politics of development. We are not going to head anywhere if we are killing a brother. Let us embark on unity news. Let us go and spread the news of unity, the news of peace, the message of development. I want to say that it is so bad that the Luos today can be used to fight each other. The Luos were orchestrators. They were the genesis of democracy, of multipartyism. Now we are back to the streets, killing ourselves, killing the democracy, killing the democracy that we fought for. And therefore I want to tell you that we have to tread carefully. You see, the Kikuyus are also playing politics, but we don't see a Kikuyu killing a Kikuyu, a Meru killing a Meru, a Embu killing a Meru, even the lawyers here. Let us embrace politics of unity, politics of peace. Kisumu has become of late hostile. Kisumu has become a city full of insecurity. But we want to tell our leaders that we have to measure on ensuring that we capitalize on the resources. Let us come and revive our industries so that we can engage our young men. Our young men is our future generation. If you want to kill a nation, you kill the future generation. We have got strong youths. We have got strong and energetic youths. We cannot be a people who are using their youths towards destruction. We have really toiled hard to reach where we are. Why are we now out on the streets to kill a brother and now to destroy properties? We want a peaceful nation. Kenya is only one. You see, there is a war in Rwanda. Sudan is not safe. Congo is not safe. If you make Kenya a place that is not safe for our stay, where are we going to run to? And that is why we are at the top of our voices. We are pleading for peace in this nation. Kenya should remain a peaceful nation. We cannot head to a direction whereby we are going to have civil wars. We have to sit down as all communities, the Kalenjins to call themselves, the Luos to call themselves, the Kikuyus to call them. We remain Kenyans. And what we have to spread so highly is the message of unity. And therefore, I want to say sorry for our young men who have lost their lives. It is quite absurd that you are losing your life. You are leaving small and young children just because you are hired to go and cause chaos, because you have been paid 1,000. You are losing your life.
You are losing a motorbike, your parents are losing you, your children are losing you, everyone is losing you, even your wife. Let us be a people who understand what Raila Odinga fought for. Let us remain to keep the word of Raila Odinga. We were left in broad base. We were left so that we can organize ourselves. We were not left there to play politics of desperation. Why are Luos playing politics as if now we are confused and desperate? Let us embrace politics of tolerance. Thank you so much.
Fourth Estate. This is Moses Mswa. I am here to condemn what is happening. And first as and foremost, I can thank the government for measuring on the minor and putting things low. First of all, it can't be that in Luo Nyanza, we are being pointed to pangas, while them, they are being pointed to gases, gas and mattresses. Secondly, we are killing each other. And to be precise, if these politicians are after numbers and we are killing each other, which numbers will they get? These are the male that are being killed. Who will reproduce in future? To the political leaders, you failed even to revive a mere company like Kicomi. Other than you choose to actually pay the goons for us to attack each other. It is my clear call to the government. Kindly, this fight that has been here, we don't want it and we condemn it in the highest point possible. Kindly, let us not kill our own brothers. Be it in one term, two term, or no term, or if at all your term is Sangwenyeism, tafadhali tunaomba tusiuane, tufanye siasa kwa upole na tuwe our brothers keepers. Our leaders, today I want to talk to the Luo Council of Elder. Luo Council of Elder, you are failing us. The reason why you are failing us, all this is happening, our people are dying, you are silent. You should be advising this community. You should advising these leaders for this, give them direction. Let us not shed blood. Let us not die. We are the Luos. Anytime we die, we lose our people and we lose our energy. Kindly, our leaders, I would like, Kisumu is now unbearable. Goons everywhere. Why don't the political class empower these people and give them something to do so as tusipige kwa street, tusichukue 1,000 ili tuende tuue wenzetu? Asanti.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, nampenda Yesu kama mwokozi wa maisha yangu. Nataka kuongea kuhusu hii maneno na hii Kenya inaendelea ya ugunism ambayo inaendelea hapa Kisumu County. Nikiongea kuhusu hii Kisumu County, naanza na viongozi. Viongozi wetu kuanzia juu hadi chini hawajamheshimu Yesu Kristo, hawajamheshimu Mungu. Kwa sababu wangekuwa wamemheshimu Mungu, hawangekuwa wanatoa pesa wanapea watoto wadogo wadogo ambaye ni hawa majenzi. Na majenzi pia hawa hawana kazi. Sasa itabidi wachukue hii pesa ili wajimudu nayo kimaisha. Viongozi wetu, msipatie vijana au vijana wadogo pesa waende wafanye vurugu. Msiwapatie pesa waende waue wenzao. Kwa sababu gani? Hao watoto ni our future generation. Na kama hao vijana wadogo ni our future generation, wanafaa kulindwa vizuri. Wanafaa kuambiwa njia mzuri ama njia mbadala ya kufanya kitu ama ya kuishi. Na sasa kama wewe ni kiongozi, Unajiita kiongozi na wewe ndio unatoa pesa, unajiona uko na pesa mingi, una chuki na wenzako, unatoa pesa kwa ili mwingine aende auawe, ili mavijana waende waue watu. Na hao watoto hao vijana hamjawaambia kwamba hii mambo ya kutoa damu, kumwaga damu ya wenzao ama kumwaga damu ya baba ya mtu ama ya mtoto ya mtu, mwishowe itakuja kuwa haunt, mwishowe itakuja kuwamaliza. Sasa mukae mkijua, hata kama mnawapea pesa, mjue future life yetu ama future life ya watoto wetu. Hakuna, watoto wetu hawana future, kwa sababu hatutakuwa na vijana wenye njia yao imekuwa straight. Nikitaka kuongea kuhusu hiyo mambo ya St. Stephen Cathedral ambaye ilifanyika, hapo ndio nikianza nilisema viongozi wetu hawana ile kumcha Mungu ama kumcha Yesu Kristo, kwa sababu kama we ni kiongozi na unachukua pesa na hiyo pesa unasahau kwamba Yesu Kristo ambaye ni Mungu wetu ndiye amekupea hiyo pesa. Unatumia hiyo pesa yako vibaya, kuichukua unaenda kumwaga nayo damu, unapea watoto vijana wadogo ili wauane. Unadhani huyo Mungu aliye juu mbinguni anakuonea nini? Wewe unafanya kwa interest yako kama kiongozi ili upate faida, ilhali huu mtoto mdogo, mtoto wa wenyewe anaenda kukufa vibaya, alafu unachukua shilingi 100,000 ama 200,000 unampatia eti unamfariji nayo. Yesu anakuona wewe. Yesu anakuona wewe kiongozi wewe. Kama mnaheshimu Mungu, amungeenda St. Stephen Cathedral hapa Kisumu kupea vijana goons pesa. Hata hao vijana hatufai kuwaita goons. Nyinyi wa viongozi ndio magoons, kwa sababu unapea kijana pesa aende auwe mwenzake, aende auwe baba ya mtu, aende amwage damu, ilhali hii damu itammaliza siku za usoni. Sasa viongozi nyinyi ndio hii lawama, na waelekezea hii lawama, kwa sababu hii lawama nyinyi ndio mnaleta. Mnajua vizuri vijana hawana kazi, sasa mnawatumia vibaya, mnawapea shilingi 500, mnawapea shilingi 1,000 ili waende wamwage damu huko. Kisha mwaga damu, hii damu hii haitakufuata wewe na watoto wako, itafuata huu kijana na familia yake. Sasa kijana mmoja ameenda huko amefanya hiyo uguni, amepewa shilingi 100,000, ameenda amepoteza maisha yake, ako na watoto watatu. Mtoto wake wa kwanza ako na miaka 6, wa pili ako na miaka 3, wa nne ndio bado, wa tatu ndio bado ndio ananyonya. Sasa wewe ukimaliza, ukifanya hivi wewe kiongozi, si utamaliza hao mavijana wote. So nataka viongozi muheshimu Mungu. Tuheshimuni Mungu, na hizi vitu zenye zinafanyika hazitafanyika tena. Tuweke Yesu mbele, tuache mambo ya kupeana pesa wa vijana wakufe. Hao mavijana tuwabaie, tuwafanyie empowerment. Ukibaia kijana washing machine, umbaie hiyo hata tuktuk ama pikipiki, at least utakuwa umemempower kuliko kumpatia shilingi 1,000 aende aue mtu alafu anakufa bure, anawacha mke wake, anawacha mama yake, anawacha watoto wake. Sasa hiyo ndio faida wewe kama kiongozi unataka tupate ama unataka upate? Ha? Viongozi tuangalie mbele, na tusipomheshimu Yesu Kristo, hii Kenya hatutakuwa na Kenya, hatutakuwa na Kenya. Wana wa Israeli walipofanya ile kudhihaki Yesu Kristo, wakadharau Yesu, wakafanya mambo yao isiyopendekezwa na Yesu, walikionea. Na hiyo Israeli haikuwa Israeli mpaka ile wakati walienda wakapiga magoti, wakamheshimu Yesu, wakaomba msamaha, Yesu akawakubali, Israeli ikakuwa Israeli tena. Sasa Kenya tuheshimu Mungu na Mungu awabariki tena. Sina mengi.